Naam, ni siku tena nyingine nzuri tunakutana na mzee wetu Mzee Kipepeo, mjumbe wa kamati wa Young African, baada ya watani wake kupoteza fainali pale visiwani Zanzibar, Amaan Complex. Wamerejea ligi kuu sasa hivi wakicheza dhidi ya Singida Black Star. Sikupata wasaa kuzungumza na Mzee Kipepeo, nimekuja kwa nini watani wake wamepoteza fainali? Ilikuwa ina umuhimu gani ya kupoteza fainali au ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka ikapoteza fainali? Ni swala la kusubiri na kuona. Mzee Kipepeo, shikamoo.
Marhaba, habari za asubuhi.
Salama kabisa, kwema?
Kwema.
Na umepiga kanzu.
Bwana, ndo mavazi yetu haya matakatifu.
Okay.
Naam.
Kwema lakini.
Tunamshukuru Allah.
Bwana, mtani wako amepoteza fainali kwa aggregate 3-1, lakini uwanja wa Amani 1-1 kule Berkane ilikuwa bao 2-0. Una kipi cha kuzungumza kwa watani wako?
Nawapa pole. Nawapa pole na wajue kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Moja kati ya hayo linalojitokeza wakubaliane nalo, na hivyo ndivyo ilivyo. Isipokuwa waache kulalamika, kwa sababu kama kufungwa ndo kufungwa. Kwa nini ni vibaya? Kama ikiwa kufungwa wanaona kubaya, basi wajue na wale wanaowafunga wao na wao huwa wanajisikia vibaya. Halafu nawapa angalizo. Mimi nilisema na nitaendelea kusema. Wazungu wanamsemo, wanasema kwamba game of chance. Mpira unapopata nafasi ndipo unapoitumia. Lakini Simba wao walichukulia guarantee kuona kwamba watashinda, na hasa wakiwa wanacheza hapa kwao Tanzania.
Tanzania.
Na maneno mengi yalisemwa, tutapindua meza, tutafanyaje, wekeni hakiba. Lakini baya zaidi, waliwaacha wapinzani wao, focus yao ikawa inaangaza kwa Yanga. Wamefanya mambo mabaya sana kwa Yanga, wamewasema vibaya sana Yanga, wamewatoa nje ya uwanja Yanga, au wanachama wa Yanga, washabiki na wapenzi, wamechana jezi za Yanga. Wakati huo wanayafanya hayo walioyafanya, wajue wanaowafanyia, tunakaa nchi moja, tunakaa pamoja, na sisi ni ndugu moja. Lakini tunachotaka kuwaambia kwamba midhali wamepanda, wajue kwamba watavuna. Unachokipanda utavuna. Hatutoweza tukakaa kimya katika kile kilichopandwa kiharibikie shambani. Hapana, kitavunwa na wavunaji watakuwa Simba. Wasije wakalalamika wakati wa mavuno wa yale walioyapanda. Hili la kwanza. La pili, wawe na ufahamu hii ni nchi ina heshima yake, ina taadhima yake, ina hadhi yake. Michezo ni furaha, sio uhasama. Na furaha hustawisha nchi, watu, jamii na kadhalika. Lakini sasa walichokifanya wao, wamechukulia kwamba mchezo wa mpira kama uadui, na ndio maana iliwapelekea kuwaumiza mpaka mashabiki wa Yanga. Wameumia wengi, tumewaona. Wametukanwa wengi, tumeona. Hata walipokuja wapinzani wao, sipendi niwasemee wapinzani wao, lakini kitendo walichokifanya sio cha kiungwana na kimeonyesha kwamba ustaarabu kwao ni mdogo. Kile tu walipofika wapinzani kuwaacha airport bila ya kuwapokea na kuwafanyia yapasayo kufanyiwa wageni wao, ile wameitia aibu nchi, sio Simba. Maana inaonekana kwamba hatukustaarabika. Hili nawaambia na kuwaasa Simba kwamba wasifanye tena jambo kama lile. Otherwise Wakiona hawawezi kufanya yanayohitajika kufanywa, basi waache mpira, wakae wafanye shughuli za kulima mashamba, kwenda sokoni kwa madalali. Lingine, Ahmed Ally alimaliza maneno akasema kwamba atakuwa hatoki mtu uwanjani, atachagua mtu kaburi, tutamzika Mwanakwerekwe au Kisutu. Sasa Ahmed Ally mimi ninachomueleza kutokana na maelezo hayo aliyoyaeleza, atufahamishe mazishi ya Kisutu au Mwanakwerekwe ili tujue kama itakuwa Kisutu tushiriki kwenda kuzika, na kama ikiwa Mwanakwerekwe basi tutafute nauli za kwenda Unguja kwenda kuzika. Hilo la kwanza. Atutajie sehemu gani ya mazishi, moja. Mbili, atuambie lini hayo mazishi. Tatu, atufahamishe saa ngapi hayo mazishi, na katika sehemu mbili alizozitaja sehemu gani ya mazishi hayo atutajie. Asitangaze mazishi bila ya kujua sehemu ya mazishi. Lingine, maskini kombe limewakosa, mdomo wachongea kichwa. Kilichowachongea Simba ni mdomo wao. Wale waliokuja kucheza mpira hapa hawakuja kutangaza taarabu wale wala harusi, wamekuja kucheza mpira. Maneno walioyasema matokeo yake ndiyo hayo. Sasa msiwe tena mnasikitika mara sijui mwende katika vyumba vya waamuzi, mara sijui mseme kwamba oh, ile kadi nyekundu ilikuwa haikustahili. Wewe refa, wewe umesomea sheria za mpira mpaka useme hazistahili? Au ulikuwa unataka yule bwana awe anawapiga piga watu? Kwanza mpira mliokuwa mnacheza ulikuwa mpira wa kishamba. Mpira gani? Chezeni mpira, mnakwenda mnawagonga gonga wale watu kwa sababu gani?
Wamecheza mpira?
Wa kishamba ule sio mpira, mpira burudani. Sasa mimi nilisema hapa hapa mara ya kwanza kwamba Ngedere katema bungo na Simba atatema bungo Amaan Complex, matokeo yake katema kweli bungo. Nadhani yale maneno yangu sasa watu watayaamini. Nilisema hawezi kushinda na hakushinda kweli.
Ndio.
Na kuto kushinda kwao furaha yetu sisi Yanga tumefurahi kupita kiasi. Niliweka ahadi kwamba nitakwenda kumtafuta Kitoga sokoni, nitanunua mchele uliochomoka. Muda wake sasa umefika wa kuadhimisha furaha ya kufungwa Simba
Kama walivyofanya ndugu zako kule.
kama walivyofanya ndugu zangu. Tena mimi ninatoa mwaliko, aliyekuwa na nafasi basi aje hapa kwa Kipepeo, patadondoka mchele hapa na Kitoga, na nikimkosa Kitoga basi nitamchukua kambale mkubwa, na huyo kambale nitamtoa Rufiji, atakuja hapa, nitatafuta nazi ya masharti yenye tui lingi, kitunguu, binzari sitosahau, japokuwa watu sasa hivi wameisahau binzari, nitaitafuta mpaka niipate, waje watafune mchele tu hapa
Kahawa. Nazi. Kwa furaha ya kufungua Simba.
kwa furaha niliyokuwa nayo ya kukosa ubingwa Simba, kwa sababu Simba walimaliza maneno. Sasa nafasi yetu kuongea kama wao walivyokuwa wanatusema sisi, na wavumilie sasa sisi tunapowasema, na tunajua haya tunayoyasema yanauma, lakini vumilieni Simba, mtafanyaje?
Okay.
Na ndio yameshawatokea, vumilieni tu. Na sisi hatutaacha kusema kwa sababu mulianza kusema, hatuachi kusema, hatuwezi kuacha kusema.
Hamwezi kuacha kusema.
Kusema ndo haya tunayoyasema, na kile kitendo cha kuwapiga au kutupiga, tunasema mlichokipanda mtavuna, msije mkalalamika, kwa sababu usihisi kwamba mlikuwa mnapiga wake zenu, mlikuwa mnawapiga watu, na watu wenyewe ndo sisi tumeumia. Hatutoweza kuridhia kukaa na maumivu yetu. Ipo siku isiyojulikana, msije mkalalamika kwa kitendo mlichokifanya. Mjue tu itakapotokea kama vile, basi mjue haya tuliyafanya sisi vile hivi. Kusiwe tena na manunguniko, kwa sababu inaonyesha dhahiri kwamba mpira sasa haupo katika utani wa jadi, bali mnaupeleka katika uadui. Tutapokea, tutayapokea, na barua yenu tunakaa nayo mezani sasa tunaisoma. Subirini majibu ya barua mliotutumia.
Okay. Mzee Kipepeo, ukiachana na hivyo, kwa namna refari alivyokuwa anachezesha mpira wa fainali kwa mkondo wa pili ambaye aliibuka bingwa mpya wa shirikisho Berkane. Watu wamekuwa wanamlalamikia sana, hususan mashabiki wa Simba, watani wako hao. Wanasema refa kuchezesha sahihi, maamuzi ya refa wa mpira wa Kiafrika ndio umeamua Simba kukosa kombe, lakini lile goli lilikuwa ni sahihi, lakini hata ile kadi nyekundu ilikuwa sio sahihi. Kwa kweli wewe una maoni gani kuhusu hili?
Narudia tena kusema nilikushayasema hayo. Refa kachezesha mpira ndani ya vifungu vya sheria 17 vya kuchezesha mpira, ndivyo alivyopitia. Moja ya kifungu kinasema kwamba mwenzio ukimchezea rafu muonye kwa mdomo, alionywa. Mbili, ukimchezea rafu muonyeshe kadi ya njano, kaonyeshwa. Tatu, akirudia tena muonyeshe kadi nyekundu, kamuonyesha. Vile ni vifungu vya sheria, wala hakuwa nje ya sheria.
Okay. Unasema refa alikuwa yuko sahihi.
Kazungumza refa yuko sahihi, refa kachezesha mpira mzuri, hauna matatizo. Hilo la kwanza. La pili, goli wanalolidai Simba, hata kama wangepewa likawa goli ndio ingekuwa nini? Kwa mfano, kwa sababu wale Berkane tayari kule kwao walikusha shinda goli mbili,
Naam.
walipokuja hapa wamepata goli moja. Sasa bado wangepata hilo goli Simba wangepewa, bado Berkane kombe ilikuwa mali yake tu.
Okay.
Sasa tuchukulie hilo goli wanalolikataa, haya chukueni, mimi nimekwambia ni chukueni, lakini kombe limeondoka. Hilo la kwanza. La pili, mimi nilisema
Ndio.
mnakwenda makaburini kwenda kumtakia rehma mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa mujibu wa taarifa mlioisema, mnakwenda kumtakia maghfira mzee Ali Hassan Mwinyi. Nilikuwa pamoja na nyinyi na nikasema fanyeni hivyo, Mungu atawasikiliza. Lakini msiende kwa mambo mawili au matatu. Mkenda na hirizi ikawa sababu ya kwenda kuchimbia hirizi makaburini kwa kisingizio tunaenda kuomba dua, kitu ambacho hakikubaliki kisheria na Mungu hilo hatokubali. Na msiende kuomba maiti, maiti haiombwi. Lakini mmekwenda, waandishi wa habari mmekwenda nao kule, mmekaa makaburini, matokeo yake mnakwenda kumwambia mzee Ali Hassan Mwinyi, tumekuja, kikombe hiki kilikuwa wewe ulikikosa, tulisababisha sisi ukikose, lakini pamoja na kuwa umekikosa kikombe hiki, sasa tunakwenda kumpa mwanao. Kwa hiyo tunakuomba utupe nguvu tukacheze tushinde, ili kikombe tumkabidhi mwanao.
Ndio.
Maiti inaombwa, ule ushirikina. Maiti haiombwi, maiti inaombewa, na haiombewi chochote zidi ya dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Ewe Mwenyezi Mungu, mrehemu mja wako huyu, umfanye maskani kwake peponi. Ndio inavyokuwa, unamuombea. Wewe unakwenda kuomba akupe kikombe umpe mwanae, alikwambia yeye mwanae ana shida ya kikombe. Kwa nini mnafanya vitu wakati mwingine hamtaki hata kuuliza?
Simba walifanya makosa katika hili.
Makosa makubwa sana kwenda kumuomba mtu badala ya kumuomba Mungu.
Basi afadhali mungekaa mkasema kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe ushindi wapinzani wetu wateze nguvu, afadhali. Lakini ukwenda kuomba maiti. Maiti toka lini?